Gavana Gideon Mung'aro yuko katika harakati ya kujenga kiwanda kitakachobadili kinyesi cha binadamu kutoka kwa vyoo mjini Malindi na Watamu na kuzalisha makaa ambayo yatauzwa kwa wakazi na kupunguza utegemeaji mkubwa wa kukata miti na kuunda makaa ya miti, hali ambayo imechangia uharibifu wa misitu.
Tuko na mradi pale ambao nitakuja kuanzisha hii wiki moja ama mbili ijayo pale Sabaki, mradi wa sludge ambao utagharimu milioni karibu 800 tukishirikiana na Benki ya Dunia.
Hivi karibuni Mung'aro atazindua kiwanda hicho eneo la Sabaki katika kaunti ndogo ya Malindi kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia.
Na hapo tutatengeza makaa ndio watu waache kukata miti. Makaa yatatengezwa hapo, katika ule uchafu wote mnatoa kwa hizi nyumba zenu zote utatengenezwa hapo, uchanganywe na mandrifu za minazi na makuti na kanja, na mtakuwa mkipewa makaa hapo na kaunti, ndio mwache kukata miti ili tuweze kuweka mazingira yetu.
Mung'aro anadai kuwa bidhaa hizo zitatengenezwa kwa mchanganyiko wa matope, vijiti na majani ya minazi, huku akibainisha kuwa mradi huo ni miongoni mwa ajenda za uongozi wake wa kusafisha mji wa Malindi na viunga vyake kwa lengo la kufufua sekta ya utalii inayodorora.
Mpaka vyoo vya umma nafikiri mmeona zikijengwa hapa town Watamu, karibu hii Malindi sub county iko na vyoo tunajenga za kama milioni 120. Kila choo kinagharimu milioni 10. Zitajengwa, zitakuwa na mahali ya kuoga, alafu tutatafuta kundi la kina mama ama vijana watapewa waziendeshe ili watu wawe na mazingira bora ya kutumia hivi vifaa.
Mung'aro amesema uongozi wake kwa msaada wa washirika wa maendeleo umeanza ujenzi wa vyoo katika miji yote ya Malindi na Watamu, mradi ambao utagharimu takriban shilingi milioni 120. Gavana huyo alisema hivi karibuni ametia saini bajeti ya ziada ambayo ilijumuisha ununuzi wa ambulensi za kisasa kuchukua nafasi ya zile zilizozeeka.
Katika mambo ya hospitali nilisema nilipoingia kwamba mambo ya kubeba wagonjwa mahututi tulifutilia mbali hiyo pesa ambazo huwa zinalipishwa za kubeba wagonjwa na ambulance. Ambulance ambazo zilikuwa nyingi zilikuwa ni kama gari ya kawaida. Kwa hivyo kama ni mgonjwa mahututi akiwekwa kwa hizo ambulance anaweza pia kupoteza maisha. Sasa katika hii bajeti tumeweka ambulance ambazo ni za wagonjwa mahututi, ambayo hata ukipatikana na ajali barabarani ama unahamishwa kutoka hospitali nyingine mpaka nyingine, ni sawasawa na kuwa cha ICU katika hospitali ya kisasa.
Gavana Mung'aro amegundua mashine nchini Ujerumani inayoweza kuokoa wagonjwa wa kisukari kukatwa viungo vyao na kwamba hivi karibuni atasafiri hadi Dubai kwa ajili ya mkutano wa afya ambapo anatarajiwa kufanya kusaka vifaa zaidi vya afya vya kisasa.
Madawa tumeanza na juzi juzi tulikuwa kule Ujerumani na madaktari wa Kilifi, na mwezi huu karibu mwisho tutaenda pena pale Dubai kwa kongamano linaitwa Arab Health kuangalia vifaa vya watu wa Kilifi hospitali. Na tayari tumepata kifaa kimoja ambacho baada ya mwezi ama miezi miwili tutakuwa tumekinunua hapa kwa hospitali yetu ya Kilifi. Na baada ya hicho kifaa kikifika hapa kwa mara ya kwanza, hakuna mgonjwa tena wa sukari wa Kilifi atakatwa mguu. Ni kifaa maalum ambacho kama ni kidonda hakuna haja ya kukatwa. Ikipitishwa hiyo mashine hapo itachoma hicho kidonda na itachukua masiku kidogo kupoa, lakini baada ya hapo huna haja ya kukata mguu wa mtu wa sukari.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.